Salamu alaikum baba.
Alayka salam.
Salamu alaikum baba.
Alayka salam. Hai, safari ya wapi?
Nasindikiza rafiki yake Umi alikuja ila Umi hayupo.
Naomba niitie kaka zako pamoja na wewe na maongezi na nyinyi. Si umenielewa?
Nimekuelewa sijui hapo.
Kawatizame waje haraka.
Ah. Karazaki. Karazaki. Naitwa mkuu. Wanakuja wewe.
Wamefanya haraka, mimi na shughuli zangu nataka nitoke bwana.
Wanakuja. Karazaki.
Fanyeni haraka jamani, mimi nataka nitoke.
Sawa.
Kaa hapo chini.
Baba.
Bwana, nimekuiteni hapa.
Ndio.
Mdogo wenu yuko wapi?
Karimu hayupo.
Na?
Ameondoka. Karimu hayupo, kaondoka tangu mchana.
Taarifa hizo unazo?
Mimi leo sijaonana naye toka asubuhi alipotoka.
Toka asubuhi jana naye. Wewe mkubwa,
Mimi asubuhi nilimuona, lakini kwa sababu na mimi nilitoka, sijajua kama alikuwepo hapa au vipi. Lakini ndio itakuwa katoka, maana niliporudi sijamuona.
nyinyi mashababi wawili, nimekupeni kazi kuhusu mdogo wenu Karimu. Mpaka sasa hivi mrejesho sijapata. Sasa sijui mnafikiria nini?
Mimi mzee, kiukweli niliendelea kupambana kama ninavyopambana siku zote kumweka sawa mdogo wetu na kama walivyotuagiza.
Ndio. Sasa
Lakini imenijia wakati mgumu sana mpaka muda huu sijafanikiwa hilo swala. Yaani amekuwa na kichwa kigumu sana.
wewe
Mimi niliongea naye ndio hivyo hivyo tu kila siku mambo yake. Mwambia hiki anakujibu hiki.
dada mtu,
Mi baba Karimu anisikilizi. Hata nimwambie nini hanisikilizi chochote.
kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba mpaka hivi sasa hamjapata jibu lolote, si kaka zake nyinyi wala si dada yao.
Yaani mzee, kiufupi kama anashindwa kunisikiliza mimi hapa kaka yake mkubwa, na akashindwa kumsikiliza kaka yake mdogo, hawezi kumsikiliza dada yake kwa sababu anamchukulia ni mtoto wa kike. Kwa hiyo swala gumu sana kwa upande wangu.
Nasikitika sana, nasikitika sana.
Yaani unajua mzee, sisi tumeongea naye majibu yake ndio hivyo hivyo. Nimekaa naye mwenyewe anajibu vibaya vibaya. Mimi bwana mzee, wewe maamuzi utakayotoa yoyote mimi kwangu sawa.
Sasa nasema hivi, naomba mnisikize kwa makini. Naomba mnisikize kwa makini. Maamuzi nitayotoa mimi kama mzazi kwa mdogo wenu, sitapenda lawama kwa mtoto yoyote. Narudia tena, katika watoto wangu nyinyi watatu, huyu dada yenu nyinyi wa kiume mmekaa naye mmeshindwa kupata jibu la Karimu kutokana na matukio anayofanya. Sasa mimi sitaki kuadhirika nikiwa kama baba. Mimi namkamata Karimu nampeleka polisi, kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani ananitia aibu.
Sio baba.
Sio nini?
Baba hapana. Huko ulikofikia ni kubaya. Mimi nilikuwa na wazo. Wazo langu mimi, wewe kwa sababu unajuana na watu, mashehe wengi, uwaite mashehe wenzio, ushirikiane na kina kaka, mumfanyie dua Karimu. Karimu amepotea, Karimu hayuko sawa. Lakini swala la polisi hapana, huko baba umefika mbali. Naomba tumfanyie dua Karimu. Usimpeleke polisi baba.
Kweli.
Kwa sababu polisi ni chuo cha mafunzo. Kwa maana mimi nimeongea kama mzazi wa kiume wa baba Karimu, na mimi sio kwamba naheshimika nikiwa kama imamu katika huu msikiti, najaza watu kibao, naswalisha mimi. Leo Karimu anatoka kuna mavisu na mapanga, anaingia mwana kipochi kaiba, watu naning'inia huko kwenye fence, tumtoe muue, mtoe tumuue, mtoe tumuue. Sasa mtoto asikilize, asiosikia na mkuu uvunjika mguu. Sasa kabla hajakufa Basi nianze kumuokoa kwa sababu nyinyi kama kusikilizini atamsikiliza nani? Nampeleka polisi.
Salamu alaikum Shufaa.
Waalaikum salaam kaka.
Kwema?
Kwema.
Haya, mbona uko hapa mpaka saizi? Hujaenda chuo kwa nini?
Nitue kwanza.
Ehe.
Kaka, mimi jana niliibiwa kule.
Uliibiwa? Uliibiwa nini?
Nimeibiwa simu na pochi, vitu vyangu, yaani mule kwenye pochi kuna kitambulisho changu cha chuo. Kwa hiyo siwezi kwenda chuo pale getini, yani siwezi kuingia ndani bila kitambulisho. Kwa hiyo ndio maana nimeshindwa kwenda leo.
Na kwa nini hukusema toka jana?
Mimi niliogopa kukwambia kaka.
Aliyekuibia unamtambua?
Ndio nikimuona namjua, ila hata hivyo kuna mtoto pale nilimuuliza akanipeleka anapokaa.
Ah. Sawa. Mimi naomba niende kazini sasa hivi. Ila kesho asubuhi nitaomba unipeleke.
Sawa, lakini
Lakini nini tena Shufaa?
mtu wenyewe mkorofi sana kaka, alinitolea kisu.
Sawa. Mimi nitaomba unipeleke. Hapa mtaani hakuna asiyenitambua mimi. Mtaa mzima huu ananijua mimi ni nani. Hilo sio na shaka. Sawa dadangu. Yes, kakutolea kisu. Nikitoka kazini kesho asubuhi utanipeleka.
Sawa, nimekuelewa.
Naomba ubaki salama.
Sawa.
Haya. Kwaheri.
Dadake.
Hey, shikamoo kaka.
Vipi? Umekaza mikono vipi?
Salamu alaikum.
Sister naye sikia sasa. Umeona hapa yenyewe nimemchia ibuku tu dada yake ninapokuelekeza.
Mi sina.
Sister, emcheke tu bwana, hata ujue siku hizi unajisahau kweli, ujue mdada, ujue na maisha yako kweli.
Kweli mi sina hiyo buku.
Au unanipinga au si? Kwani hujachota tena daftari hapo?
Ile ni hela ya futari, sio ya kukugaia wewe.
Buku sasa mimi nige buku tu.
Ah.
Baridi. Sasa unafahamu kazi yake buku chako. Baridi. Haina noma. Mimi napenda mwanangu mwenyewe umepika hujapika bwana.
Mwezi mtukufu kama huu unapika nini?
Sasa dada.
Baadaye.
Baridi wewe ningejua mfano mitikasi yangu bwana kwa mnakata buku buku vyenu. Baridi.
Hodi.
Nakuja.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibuni.
Haya, wenye mji tumewakuta?
Wapo.
Wapo eh?
Karibuni.
Haya, asante sana.